Na kando na hayo, viongozi wanawake kutoka kaunti ya Meru wakiongozwa na mwakilishi wa kina mama Elizabeth Karema wametaka bunge la Seneti kujadili hoja ya kumng'atua gavana wa Meru Kawira Mwangaza bila kuwa na mapendeleo. Haya yanajiri sasa ama saa chache baada ya bunge hilo kupitisha kuwa hoja hiyo ijadiliwe na bunge la Seneti kwa ujumla na wala si kamati iliyobuniwa. Kulingana na kina mama hawa, wanadai kuwa mashtaka yanayokumba Kawira ni ya ukweli, kwani ameenda kinyume na sheria na katiba kuhusiana na jinsi kaunti inapaswa kuongozwa. Kawira Mwangaza aling'atuliwa mamlakani na wawakilishi wadi wiki iliyopita na tuhuma ama kwa tuhuma za matumizi mabaya ya afisi na masuala mengine.
There are several reasons why the Meru County women leaders are coming up to talk about this impeachment. She has breached law. She has had a contempt of court, contempt of the county assembly. She lacks integrity and contravening chapter 6 of the Constitution, which is about integrity. Meru community has always been ready to be led by a competent woman. As a community, we have several women leaders, for example, CJ, Madam Honorable Madam Koome. We have Professor Kobia and others on this presser around here.
She has been outrageous in employing, and most of the employees she brings are members of her family.
A criminal is a criminal irrespective of gender. We cannot support nepotism.
Yes.
And I'm calling upon the Senate. I want to thank them because yesterday the motion went before them, and I'm sure they will debate, and we want to ask them to look at every item, word for word, sentence for sentence.
Tunaomba, tunaomba tafadhali, angalieni maneno ya Meru, kwa sababu vile tunaendelea, hii Meru County itarudi nyuma badala ya kwenda mbele.
We love every woman. We have the sisterly love. We have signed something that we agree on, and we love Governor Kawira Mwangaza. But she has become a difficult thing to herself, pure, pure drama.
Our governor cannot see eye to eye with any member of parliament. The bad blood is too much created by her herself and nobody else.
We want to say that if Kawira Mwangaza was a performer, the people of Meru could not be complaining today. Kawira has failed. Kawira cannot deliver sustainable development.
Familia moja eneo la Machakos.